Turudia andiko.
Haya, anauliza kama msikitini tunatoa sadaka.
Ndio swali.
Hapo usijali, hapa ndo kunaendaga hivyo.
Naam.
Watu waya zinakonga zimekatika. Inasema wakupewa sadaka ni mafakiri na masikini na wanaozitumikia na wakutiwa nguvu nyoyo zao, na katika kuwakomboa watumwa na wenye madeni na katika njia ya Mwenyezi Mungu, na wasafiri walioharibikiwa.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. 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 Kulipia watu madeni. Ehe. Na msafiri ambaye alikuwa anasafiri akapoteza pesa zake, huyo tunamchangia apate nauli ya kwenda. Umesikia? Na mapasta eh?
Ah, ah,
Mapasta huwezi sikia. Mapasta mna pasta anakuambia ukitaka gari uende akuombee upate nini, lakini yeye akitaka gari mnachanga, mnamnunulia nini ya pasta, mpatie pesa anunue gari.
gari gari
Kama wewe mshirika unataka gari, yeye akuombee yake. Yeye hataki itoke kwa Mungu, anataka mtoe pesa, lakini wewe ukitaka gari, wewe yako itoke kwa Mungu. Hauoni ni ukora eh?
ni ukora, ni ukora.
Ndio tunawakaribisha kwa Uislamu.
Na
Iko swali, umeelewa?
swali
Umesikiaje mambo ya Uislamu? Hayo umeyasikia?
Ukapatia namba ya simu, tuguguru kwenye mnasema, tukiendelea kusoma ikinini tutapiga simu.
Naam. Eh. Ndio. Sawa sawa. Namba yangu ya simu iko na huyu atawapatia.
Vipi kaka, unalo jambo pengine la kuongezea katika hayo, la kupunguza?
Mimi niko sawia, nimesikia na kuna hiyo kitu yenye imenipendeza hapo kuhusu kutoa sadaka na nini.
Ndio. Aha.
Juu pia mimi hiyo kitu nimekuwa nikiona sio sabamba, haifai.
Ndio.
Pastor ndiye mwenye magari mingi, lakini maskini ndiye mwenye kumpelekea. Shida iko hapo sasa.
Aha.
Sawa sawa, ina maana kaelewa, na hiyo ndio lengo letu hasa, Bwana Hussein Mweja.
Kabisa.
Na nyuma ya kamera yuko kijana matata pale, kijana wa jadi Hamis Abdalla. Kwa hivyo tunashukuru, tunazidi kutangaza na kutembeza dawa mitaani. Namuona kuna ndugu yetu hapa ametulia tu. Unajua leo ni siku ya kutulia tulia, watu hawana kazi nyingi. Habari gani kaka?
Salama, nashukuru.
Mimi naitwa Yusuf, mimi ni Muislamu. Na wewe?
Naitwa Steven Wambua, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Steven, sisi tunatangaza Uislamu na kueleza watu kuhusiana na Uislamu. Sijui kama ungekuwa na swali la kuuliza Waislamu ama kuna jambo ungependa kujua katika Uislamu.
La, sina swali ila tunashukuru kazi yenu.
Hauna swali, lakini unashukuru kazi yetu.
Ndivyo. Ndio.
Unaenda kanisa?
Ndivyo.
Unaenda kanisa gani?
Naenda AIC Africa Inland Church.
Unaenda African Inland Church.
Yeah.
Yesu alienda AIC?
La.
Alienda gani?
Yesu ya hakuwa na mahali specific pa kwenda, ila tu alikuwa anatembelea kanisa tofauti.
Ndio, lakini wewe unajua Yesu matendo yake yalikuwa ya Kiislamu, unajua hivyo?
Ndivyo. Ndivyo.
Unamwona huyu vile amevaa, si amevaa kanzu?
Ndio.
Yesu alikuwa akivaa kanzu, si ndio?
Ndivyo.
Hebu angalia alikuwa anaabudu vipi. Hebu fungua Biblia. Biblia unasoma
Ndio.
Mathayo 26:39.
Na alikuwa anyoi ndevu pia, usisahau hiyo.
Ndio.
Haya, kitabu ni cha Mathayo 26.
39.
Inasema hivi. Hiyo nayo ni pikipiki moja. Akaendelea mbele kidogo,
Angalia, Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifudifudi,
akaanguka kifudifudi,
akaomba.
akaomba. Unamwona Yesu akiomba anaweka uso wake wapi?
Chini.
Kama kina nani?
Waislamu.
Kumaanisha Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe waonaje ukuwe Muislamu kama Yesu? Steven, ukuwe Muislamu.
Ndio.
Unaona? Steven alikuwa Muislamu, ni katika wanafunzi wa Yesu wakubwa. Makimola Na mahiga. Stefano akirola iguru akihoya Ngai mohero. Si ni kweli? Waonaje ukiwa Muislamu?
Ni sawa ila ni sawa, ni sawa.
Uko tayari?
Kwanza kwenda msikitini, uvae kanzu kama Yesu.
Uko tayari?
Ndivyo.
Saa hii inua kidole moja namna hii kama uko tayari. Bado hujakuwa tayari.
Ni nini pengine?
Uko na swali la kutuuliza?
Sina swali.
Na ni nini hicho kinakuzuia brother?
Hauna swali?
Ni nini hicho kinakuzuia mpaka sasa hujaamua kuwa Muislamu pengine?
Kitambo nizoee itachukua muda, manake kitabu chenu sasa sijui kimeandikwa na
Kimeandikwa na Kiswahili na kuna hata ya Kikuyu na kuna vitabu za maombi za Kiswahili na Kikuyu
Hiki hapa. Na Kiingereza pia.
na Kiingereza. Kusoma ni polepole, hakuna aliyezaliwa akijua. Wasemaje? Anapiga fikira, anafikiria hilo jambo. Wasemaje?
Achukue muda wake tu basi.
nitaliwaza, nitaliwaza, nitaliwaza.
Anasema ataliwaza ama atalifikiria, na vile ilivyo Allah chasema la ikraha fi dini, hakuna kulazimisha katika dini.
Dini kabisa.
Kwa hivyo bila shaka tutamwacha afikirie hilo, na akiwa tayari misikiti ni mingi tu, anakaribishwa.
Bila shaka. Tunakukaribisha kabisa.
Sawa sawa.
Ndivyo.
Karibu sana. Kwa hivyo umekuwa na sisi katika Dawa Mitaani. Hapa tuko Githurai 45 na tunawakumbusha Waislamu tuko na harambee ama mchango wa jamii, na Allah ataweza kutulipa. Tunazidi kutembea.